Ndiko shambani fulani hivi, akatokezea malaika akaniambia, shika Biblia.
Malaika.
Eh, huyo huyo akaniambia shika Biblia usimame nalo
Aha. Shika.
Biblia.
Ukashika Biblia.
Eh, nikashika Biblia vizuri sana.
Biblia ukaishika.
Eh, nikaishika.
Alafu ukaambiwa usimame nayo.
Nisimame nayo mimi.
Kitambo ukuwa na hiyo Biblia, usimamangi nayo.
No.
Eh, hapana, si hivyo.
Hmm? Hmm.
Ili kusimama ingine zile yenye unafikiria.
Oh.
Eh,
Aha.
akatokezea malaika mwingine wa pili.
Wapi?
Eh, akaniambia tokeni hiyo eneo muende eneo ingine.
Oh, ati mnatokea kwa nini sasa?
Mtoke hapo. Sasa malaika hapo nielezea vizuri kwa nini tutoke, lakini akakaja kuniambia tutoke hiyo eneo tuende eneo ingine.
Nikuulize kwanza, malaika, unajua kwanza ni wa Mungu ama ni wa shetani?
Eh, huyo ni wa Mungu.
Mm. Ulijua aje?
Eh, si hata wewe mwenyewe ukiwa naota unajuanga hii voice ni ya satani au ni ya Mungu. Una distinguish tu.
Kwa na wewe nikiota, tuendelee.
Eh, sasa yangu si ni Sunday tuende kanisani.
Mimi.
Ah,
Mimi. Tuende wapi?
Apostle, we hear of this.
kanisani
Kufanya nini?
kuomba, kuabudu.
Unaenda kanisani gani kwanza?
Ah, mimi naendanga kanisani.
Kanisa gani? Mimi nakuuliza.
Sasa nataka nikwambie kanisa kabla hatujafika.
Kuna kanisa mara mbili. Ya kwanza, kanisa unaenda unaomba. Ya pili, hiyo kanisa ya kupea ruhusa ya kukujua, sawa.
Ah.
Ya tatu, mchungaji anakupea, unaelewa sasa, ni ile design ana
Eh, wanajua hii kanisa yenye nasema sasa hivi sio kuabudu mashetani, ni kuabudu Mungu, unaona?
eh.
Eh, ni ya Kristo.
Kama huyo pasta wako ni ule anachukuanga na koni watu, anamwambia sijui kuna mawe hapa, sijui nini, kimbieni, kuna chumvi.
Ah,